Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninaamini ya kwamba mahali popote pale umeweza kuamka ukiwa umeamka ukiwa salama na umeweza kumshukuru Maulana ni kwa sababu ameweza kukubariki na uhai. Pia ni asubuhi ambayo ningetaka kukujulisha ya kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda. Kuanzia leo hii wiki yote atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwako, pia nawe mtazamaji wetu utakuwa ni wa baraka kwetu. Kwa asubuhi ya leo, karibu aweze kutubariki pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na Bwana amekuwa pamoja nawe au siku wote. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu ambayo ninajua ya kwamba tutakuwa pamoja nawe wiki mzima kwa ajili ya kushirikiana katika neno la Bwana. Na tupate kuomba kabla tujasoma neno la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu mkuu unayeweza mambo yote katika maisha yetu. Ndio sababu umetupa uhai na hata kuona siku ingine njema. Bwana, tunasema ni asante. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama na anakusikiliza neno lako. Naomba Bwana ili ukaweze kumbariki na hata mimi Bwana ukanitumie kama chombo chako siku ya leo nikanene ukuu wako Bwana. Bariki neno lako tuendapo kulisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Asante sana. Nataka tuingie katika neno la Bwana ya siku ya leo. Katika kitabu cha Waebrania kifungu cha 11 mstari tutasoma wa kwanza tufike mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa kwanza tufike mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo alipokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala kuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Samahani. Neno letu ya siku ya leo ama lengo letu ambalo tutaenda kulinena ni kwamba ni kukumbali changamoto. Kukumbali changamoto or accepting challenges of life. Na ninajua ya kwamba mtazamaji utaweza kubarikiwa. Ni kweli ya kwamba tumesoma juu ya wazee wa imani, ama neno hili ya siku ya leo inatuelekeza katika ya wazee wa imani na hata wanawake wa imani ambao tunawaona katika hiki kifungu cha 11. Ijapokuwa tumesoma mistari michache, ukisoma hicho kifungu chote utaona juu ya wazee wa imani na wanawake wa imani ambao katika matendo yao, ambao katika kazi zao ambazo walizifanya, hakika waliweza kufaulu na wakaweza kushinda, na ndio sababu wanaitwa wazee wa imani. Ni kweli ya kwamba nimesema ya kwamba leo tutazungumzia kuhusu kukumbali changamoto. Tunapoangalia maisha ya watumishi wa Bwana ama wazee wa imani ambao tunawasoma katika kitabu hiki, tunaona ya kwamba si ati ya kwamba katika ushindi wao waliopata na hata katika imani yao waliokuwa nayo, si ati ya kwamba hawakukubaliana na changamoto. Ninajua ya kwamba katika maisha Kama unataka kuwa mshindi, lazima ukubali kukumbaliana na changamoto. Ni vyema ukumbali changamoto zote ambazo zitakujia katika maisha haya. Tukitazama Abeli, tunaona japokuwa Mungu alipendezwa na yeye, kuna changamoto ambayo alikumbaniana nayo. Ni kweli alikuwa na ndugu yake Kaini ambaye alikuwa anafanya kazi ya shambani, lakini Abeli alikuwa anaulisha kondoo na anachunga kondoo. Na tunaona ya kwamba wakati ule ambao Abeli alipotolea Bwana sadaka yake ama dhabihu, tunaona ya kwamba Biblia imetuambia ya kwamba Abeli alikumbaliwa na Mungu alipendezwa na sadaka yake na alifurahishwa na matendo yake. Lakini ukitazama changamoto ile ambayo Abeli alikumbali ni ngani? Isipokuwa alitoa dhabihu yake mbele zake Mungu, Kaini ndugu yake alipoona ya kwamba sadaka yake haijakubalika, Kaini alimkasirikia. Kaini hakupendezwa na jinsi Mungu alikubali dhabihu ya Abeli. Na tunaona ya kwamba hii ni kama changamoto katika maisha ya Abeli. Kwa maana hata hivyo katika kutoa kwake sadaka, katika kumpendeza kwake Mungu, na akawa na imani na Mungu wake. Tunaona Abeli mwisho wake alifanya kuliwa na ndugu yake. Tunaona Abeli mwisho wake aliweza kuliwa na maisha yake yakakatwa. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba Abeli hata kama amekufa, matendo yake hata wa leo yanazungumza. Matendo yake mazuri hata ya leo yanazungumza. He left a legacy behind him. He left a legacy behind his life. Na tunaona ya kwamba ni kweli Mungu alipendezwa na yeye. Na ndio sababu hata leo sisi kama Wakristo, sisi kama watumishi wa Mungu tunahimizwa na maandiko matakatifu ili tukaweze kuiga mfano wa mtumishi wa Mungu Abeli, ili kama wakati wetu utafika hata wakufa, hata kama tutatoka katika ulimwengu huu, matendo yetu ya imani, imani yetu ambayo tuko nayo, wengine wakatuweze kusema ya kwamba fulani kwa sababu ya imani aliweza kushinda vita, fulani kwa sababu ya imani aliweza kushinda. Si ati ya kwamba ninashinda kwa sababu ya imani peke yake, lakini nataka tuwe na mtazamo katika maisha ya Mkristo wa kweli. Kama Mungu atapendezwa na wewe, kama imani yako itakuwa kamilifu, si ati ya kwamba mtu wa Mungu utakumbana na changamoto, lakini nataka uelewe ya kwamba asubuhi ya leo ni lazima utakumbana na changamoto, ni lazima utakumbana na changamoto za maisha ili imani yako iwakaweze kujaribiwa. Ukisoma na kuendelea na chini utaona ya kwamba mtumishi wa Mungu Ayubu katika kule kujaribiwa kwake, Biblia inatuambia kwamba ni mzee wa imani, ni kweli, lakini kule kujaribiwa kwake, ile imani yake ilipata kujaribiwa. Na kwa nini Abeli, tunaona Ayubu na yeye ni mshindi? Kwa sababu Ayubu alikubali changamoto. Tunaona maisha yake jinsi yalivyokuwa mazuri, lakini shetani alipoingilia na kutaka kujaribu imani yake, maandiko ya Bwana yanatuambia ya kwamba imani yake iliweza kujaribiwa na aliweza kushinda. Ijapokuwa alikumbana na changamoto, alizikubali. Mali yake ikaisha, watoto wake wakaisha, mke wake akamwambia mtukane Bwana, lakini imani ya Ayubu haikutingizika. Mtumishi wa Mungu, nataka uangalie changamoto ambazo mtumishi wa Bwana Ayubu alikumbana nazo. Si ati ya kwamba angeanguka, lakini ile imani yake ndani yake Bwana inamfanya kuhesabiwa mzee wa imani. Je, swali ni wewe kama mtumishi wa Mungu, miaka ijayo, wakati ujayo, watu watakuwa wanasema ya kwamba fulani fulani anahesabiwa kuwa mshindi wa maisha, anahesabiwa kuwa mshindi kwa maana alivumilia katika changamoto. Huenda siku ya leo kunazo changamoto ambazo unazipitia. Huenda siku ya leo kunazo changamoto ambazo unazipitia. Asubuhi ya leo ninakuhimiza ya kwamba na kutia nguvu na kukuambia ya kwamba usikatae kukumbaliana na changamoto. Changamoto ni njia moja ambayo inafanya Mkristo akaweze kujengwa. Changamoto ni njia ambayo inaweza fanya Mkristo hata akaweze kupanda katika imani. Hawa wazee wa imani tunaowasoma hapa, kukutana na changamoto zao iliwafanya ili Mungu akaweze kuwakumbali. Hata hivyo, hata wewe mtumishi wa Mungu, kuna uwezekano Bwana anaweza kukumbali kama utakumbali changamoto.
Kuna wengine katika maisha haya wanapoona changamoto, wengine wanaanza kufa moyo, wengine wanafikiria hata kujitoa uhai, wengine wanafikiri ni kwamba Mungu amewaacha. Lakini nataka kukuambia ya kwamba you are not the first one to meet challenges. You are not the first one to meet this kind of challenges. But God is faithful. He was together with this men of faith. He was together with these women of faith, and he meant them to conquer the battle. Still hata kwako inawezekana. Unaweza kushinda katika imani kama utaweza kukumkambali Mungu akaweze kusimama nawe. Maandiko imetuambia ya kwamba kuna mtumishi mwingine Enoko. Biblia inasema ya kwamba Enoko, Mungu mwenyewe alimtembea na yeye, alikubali kutembea na Mungu. Katika imani yako mtumishi wa Bwana, je, umekubali kutembea na Mungu katika safari yako ya wokovu? Umekubali kuenenda karibu na Mungu kila wakati? Umekubali kutembea na Mungu kila wakati? Ama wakati unapoona mambo yameenda mrama, unapoona changamoto, unasema ya kwamba Mungu amenisahau? Tazama maisha ya Enoko. Hakika mtumishi wa Mungu huyu maisha yake yalipendeza mbele zake Mungu, na hakika akasema ya kwamba siku zote nitakaa na Mungu. Na Biblia imetuambia ya kwamba kwa sababu ya kukumbali kwake kuwa na imani ndani yake Mungu na hata kukumbali changamoto za maisha, Enoko alihesabiwa kuwa mkamilifu na alipandishwa mbinguni hata hakuona kifo. Ona haya matendo makuu, ona haya matendo ya makuu ya Mungu. Ukifanya hivyo, hata wewe kama utakubali changamoto, kama utakubali na hata kupigwa, hata kama utakubali kuona mangumu ya maisha na uyavumilie, na kuambia ya kwamba bila shaka utaweza kuwa mshindi. Neno la Mungu ya leo inatuuliza ya kwamba, kabla sijamaliza neno la Bwana, niko na swali hapa. Neno linatuuliza kwamba kuna wakati mwingine ambao unahisi ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya, lakini kuna watu pale kando wanakuambia uwezi. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo nakuambia ya kwamba inawezekana kwa uwezo wake Mungu. Jitie katika mikono yake Mungu, na ninakuambia ya kwamba mambo yote yatawezekana na utahesabiwa kuwa mmoja wa imani katika ulimwengu huu. Bwana akubariki sana na akusaidie na kutakia kila la heri, na uwe na siku njema yenye baraka. Asante na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako lililo takatifu. E Bwana, umenena nasi asubuhi ya leo na hakika umetuzungumzia kuhusu ya kuwa na imani ndani yako na hata kukumbali changamoto katika maisha. Tunapokumbali changamoto, Bwana, imani yetu inajengwa. Tunaomba katika jina la Yesu, mpendwa mtazamaji anayenitazama asubuhi ya leo, ambaye anahisi ya kwamba anapitia changamoto, akakubali kupokea changamoto hizi ili imani yake ikainuke na akaweze kuinuka hata kiwango kingine. Msaidie katika mambo yote na maisha yote yake akawe mikononi mwako. Mahitaji ya mpendwa yafikie, na hata Bwana awache akapate kupokea baraka zako. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bye bye.
Kukumbali changamoto. Ukiweza kukumbali changamoto, utaweza kujikumbali na ukumbali ile hali ambayo unaipitia, na ukiikumbali na ukijikumbali, utaweza kupata suluhisho njema na utaweza kumalizia kama umeweza kubarikiwa. Jikumbali, kumbali hiyo changamoto na uombe Mwenyezi Mungu, na ataweza kukuonyesha njia ya kuweza kutokea na ya kuweza kumaliza kile ambacho ulikuwa unapitia na ubaki kama tu umesimama imara. Hiyo changamoto haitaweza kukuangusha, haitaweza kukumaliza kwa sababu umeweza kuikumbali na ukaweza kujikumbali na ukaweza kumwomba Mwenyezi Mungu ili akaweze kukuonyesha njia ya kuweza kutokea ukiwa mshindi, ya kuweza kupata suluhisho, ya kuweza kupigana na hiyo changamoto. Mungu na akusaidie na aweze kukuongoza ili ukaweze kumaliza hiyo changamoto ukiwa tu umesimama na utaweza kumshukuru. Pasta Mbarikiwa, ni kwa sababu ya hilo neno umeweza kututia nguvu. Nawe mtazamaji wetu umbarikiwe na Mungu awe pamoja nawe kwa siku ya leo, na atembee pamoja nawe na akaweze kukubariki. Bye bye.